Habari za muda huu tena, karibu kwenye chaneli yetu ya Kupewa TV ambao unaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na changamoto na utatuzi wa mbalimbali ambazo zinatukabili kwenye maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi leo tutaangalia umuhimu wa kupanga malengo kwenye maisha yetu ya kawaida au kwenye mambo yetu ya kawaida. Kwa hivyo karibu mpaka mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kusubscribe pia na kushare kwenye hii channel yetu. Kuna mambo kadhaa ambayo tunatakiwa kuyazingatia kwenye upangaji wa malengo kama nilivyokwisha kueleza kwenye video iliyopita, lakini pia kwa sasa tuangalie sasa umuhimu wa upangaji wa malengo kwenye maisha yetu ya kila siku au kwenye mambo yetu mbalimbali. Jambo la kwanza litakusaidia kufocus na lile jambo ambalo umelipanga, lakini pia kujua mwelekeo ambao wewe unaelekea na lile jambo lako, je, linakwenda kufanikiwa au linakwenda kufeli. Kwa hiyo unapopanga malengo inakusaidia zaidi kujua mwelekeo wa jambo lako, kitu gani upunguze, kitu gani uongeze ili kuweza kufikia lengo lako lile. Lakini kitu kingine inakupa wakati zaidi wa kuongeza muda au kutumia muda vizuri au inavyotakiwa kwenye lile lengo lako ambalo unalikusudia. Changamoto ni kwamba watu wengi sana tunapanga malengo lakini hatufuatilii kulingana na tunaona muda tu upo. Kimsingi ni kwamba muda sio rafiki wakati wote. Kwa hivyo tunapaswa kuzingatia sana tunapopanga malengo yetu, kuzingatia muda. Kwa hiyo unapopanga lengo lako kwa namna moja au nyingine, linakusaidia kuzingatia muda ambao umejipangia kwa wakati fulani. Lakini pia kitu kingine, inakuongezea ujasiri wa kuliendea lile jambo lako, kwa sababu kila utakapokuwa unafanya jambo lako au umepanga lengo lako, kutokana na vile vipimo ambavyo unavipima kwa muda gani umeweza kulifikia lile lengo, inakurahisishia kujua je umelifikia au la. Kwa hiyo inakupa confidence au ujasiri wa kuweza kulifikia lile lengo lako, lakini pia inakupa imani kwamba sasa unaelekea kulitimiza lile lengo lako. Lakini pia inakusaidia kwenye kuongeza uzalishaji au kutimiza lile lengo ambalo umelikusudia. Lakini lingine linakusaidia kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye mambo mbalimbali ambayo unakuwa unahitaji kuyafikia. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba in case ikitokea changamoto kama hii naweza kufanya A, naweza kufanya B, kulingana kwamba kule awali tayari ulishakuwa umejua namna gani unaweza ukakabiliana na zile changamoto za awali ambazo tayari umezi identify au umezitaja. Kwa hivyo kwa sasa naomba niishie hapa kwa kipindi chetu hiki cha umuhimu wa kupanga malengo. Tukutane kwenye video nyingine. Asante na kwaheri.